Vyama vya siasa vina nafasi kubwa sana kwa sababu vinaaminiwa sana sana na wafuasi na wanachama wao ambao ni sehemu kubwa ya jamii ya Kizanzibari. Na jamii ya Kizanzibari tunajua sote ni miongoni mwa nchi ambazo zinaelezwa kwamba watu wake wanaipenda siasa. Pengine ukiondoa imani ya kidini, swala la pili ambalo kwa Mzanzibari linakuja karibu kwake ni imani kwa kile chama cha kisiasa ambacho anakiamini. Kwa hivyo vyama vya siasa vina nafasi kubwa sana katika hili. Niseme moja tu kwamba bahati mbaya sana tumeondosha utamaduni mzuri ambao tulikuwa tumeuasisi sisi wenyewe, kwamba bila pengine kusukumwa kwamba kuwekewa majukwaa na taasisi kama Search for Common Ground na mingine, tulianza utaratibu mzuri sana kwamba sisi wenyewe vyama hasa Zanzibar, vyama vikuu, tulikuwa tumeona umuhimu wa kukaa pamoja na kuzungumza na kujadiliana na kutafuta ufumbuzi wa yale ambayo yanatukabili. Lakini bahati mbaya hapa katikati waliingia watu ambao hawakuamini katika mazungumzo, hawakuamini katika majadiliano. Kwa hivyo utamaduni huu ambao ulijengewa misingi madhubuti zaidi kipindi cha maridhiano yaliyoasisiwa na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad na Rais mstaafu Dr. Amani Karume wakayapindisha. Kwa hivyo nashukuru kwamba sasa taasisi kama hizi zinatukumbusha wajibu huo. Lakini jengine ambalo ningependa kulizungumzia, nimesikiliza hotuba za ufunguzi na maelezo mbalimbali ambayo yametolewa. Naona bado tuna tatizo kubwa sana kwamba kuna jambo moja la msingi tunaogopa na tunalikwepa kulizungumzia. Mmoja katika alozungumza, nadhani mgeni rasmi, kasema kwamba hakuna maendeleo bila ya amani, lakini kasahau kwamba hakuna amani bila haki. Na nikisikiliza maelezo yote nimelisubiri kwa hamu nisikie neno haki, sikulisikia hata pala pamoja. Lakini bahati nzuri nashukuru kwamba angalau katika ngazi za juu na hasa katika hili nimpongeze sana Rais Samia Suluhu Hassan. Yeye amekuwa akisisitiza sana katika mazungumzo yake na viongozi wa vyama na watu wengine kwamba tusitarajie amani kama hatutendi haki, sababu mtu ambaye anaonewa, mtu ambaye anadhulumiwa hawezi akakubali. Na ikiwa tafsiri ya watawala kwamba amani ni mtu kukandamizwa akanyamaza kimya akaridhia, hiyo atakuwa ajidanganya sana. Mtu anayekandamizwa na kuonewa atasimama tu kutetea haki yake. Kwa hivyo nasema katika hotuba hizi hatukulisikia haki. Nafikiri niwakumbushe sana watawala, wahusika wengine mbalimbali watambue kwamba ili tujenge amani, kwanza tuhakikishe haki inatawala katika kila nyanja ya maisha yetu.